Mambo vipi mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, niko nje ya studio kidogo na lakini nitahakikisha kwamba nakusogezea taarifa kwa wakati na kwa haraka. Na tunafahamu kwamba moja kati ya kitu ambacho kilikuwa kinaendelea, jamani, nimwambia niko studio kwa sababu inaweza ikatokea disturbances hapa na pale tu, kelele kelele tu hapa na pale, so usijali. Ndio maana nikasema nipo nje ya studio. Nilitoka mara moja, kwa hiyo manake soon nitarudi. So jamani, taarifa ambayo imetupata na ikabidi bwana tusogeze chap chapu ni kwamba bwana, kutokana na sakata ambalo Mange Kimambi aliweza kuliibua la kuposti video za ngono za kwake mwanadada Irene Uwoya, ambapo tunafahamu alianza na yeye ambaye anaitwa yeye aliita part 1, ambapo ilikuwa tunamuonesha Irene Uwoya utupu wake, lakini utupu wake yani akiwa amemaliza tendo lakini pia akaleta video nyingine ambayo yeye anaita part 2, ambapo kwenye ile video pia Irene Uwoya bwana anaonekana, utupu wake unaonekana na jamaa pia utupu wake unaonekana, yule ambaye anadaiwa ni sponsor. Unaona bwana, yule ambaye anadaiwa ni sponsor, utupu wake pia unaonekana kwenye part 2. Unaona bwana. Sasa kitu ambacho kimeweza kutokea ni kwamba taarifa ambayo imetupata sasa hivi ni kwamba mama yake Irene Uwoya tunafahamu ni mama ambaye anafahamiana na viongozi wengi. Tunafahamu pia kwao Irene Uwoya nyumbani wameshika dini kweli kweli. Kwa mama yake Irene Uwoya anafahamiana na viongozi wa dini, lakini vile vile pia ukiachana na kufahamiana na viongozi wa dini, mamake Irene Uwoya pia anafahamiana na watu tofauti tofauti wa serikalini. Kwa hiyo kutokana na hiyo status yake na kuvuja kwa picha kwa video hizo za utupu wa mtoto wake, design imempelekea mama wa watu kushituka, na sasa hivi tunavyoongea kutoka kwenye vyanzo kabisa vya kuaminika, kwa sababu toka jana hizi tetesi zipo kwamba mamake Irene Uwoya kazidiwa, amelazwa hospitali, yuko hoi mahututi, unaona bwana. Lakini nilikuwa siamini kwa sababu nilikuwa bado sijapata hii taarifa kutoka kwenye vyanzo ambavyo naviamini mimi. Na sasa hivi nimeweza kupata taarifa kutoka kwenye vyanzo ambavyo naviamini kabisa, ni kwamba kumbe ni kweli bwana, mamake Irene Uwoya yuko hospitalini na ni kutokana na video za mwanaye kusambaa mitandaoni. Ni kutokana na video za mwanaye kusambaa mitandaoni. Hebu imagine wewe ni mzazi, unafahamiana na watu wazito, watu wakubwa, wakiwemo serikalini pamoja na kwenye dini, viongozi wa dini, wachungaji wa nani, unajua zile. Ijitokee kwamba mtoto wako ambaye alikuwa ni kioo cha jamii, watu wengi wanamfahamu, viongozi wa serikalini wanamjua, viongozi wa kidini wanamjua kwa sababu ni star, ana jina kubwa mjini. Itokee mwanao anasambaa kwenye mitandao kwamba bwana, video zake za ngono zimeonekana. Una imagine ule uchungu ambao kama mzazi unaupata. Kwa hiyo ndivyo hivyo hivyo kwa mama Irene Uwoya, kitu kama hicho kiliweza kumtokea kutokana na zile video kusambaa kwenye mitandao ya kijamii. Mama wa watu akajikuta hali yake kiafya imebadilika ghafla, na sasa hivi tunavyoongea yuko hospitali kalazwa. Yuko hospitali kalazwa. Wanasema kwamba bwana mama, uchungu wa mwana aujuae mama. Kwa hiyo sishangai kuona kwamba mama yake Irene Uwoya kazidiwa na yuko hospitalini kalazwa. Ambapo hapa hivi naona kuna hii taarifa. Huyu hapa anasema kwamba chanzo cha kuaminika kabisa kinasema kwamba mama yake Uwoya tabani baada ya kusikia connection ya mwanae iko hewani. Anasema kwamba Mungu amponye jamani. Huyu akaja akasema kwamba da, aisee, sio yeye lakini mbona. So kuna watu wengine wanaamini kwamba si Irene Uwoya, lakini kwa ni Irene Uwoya jamani, yani ni ubishi tu wa asili na nini, kwa sababu pia video hizi zinaonekana ni za zamani by the way, ni watu wanasema ni za mwaka 2018. Nitawaletea hiyo taarifa na nani aliyezivujisha, unaona bwana, kwa sababu pia moja kati ya taarifa pia ambayo tumeweza kuipata ni kwamba aliyevujisha pia akapatikana kutoka kwenye vyanzo vya kuaminika kabisa na 2gether Online. Hatuletage taarifa kwa kukurupuka, lazima tufuatilie kwanza ili tujue, je, hiki kitu kina ukweli au rahasha. Huyu akaja akasema kwamba siku moja nitakutafuta nipige picha na wewe niweke History kwenye ukoo wangu. Anamwambia nani huyo Irene Uwoya au? Mwingine akaja sasa kwamba oh, anasema msiba wa kujitakia huu jamani. Huyu akaja akasema kivipi? Huyu akaja akasema kwamba kapata mtu wa kumchekesha. Jamani, eti kwa vile Irene Uwoya alikuwa anatafuta mtu wa kumchekesha, so huyu hapa anasema labda kapata kwamba sasa hivi ndo kapata sasa mtu wa kumchekesha. Huyu mwingine akaja akasema kwamba sitakuwaje jamani, mama augue pole asife bali apone. Hawezi kufa, ni mshtuko tu ambao kama vile mamake Wema Sepetu baada ya kuona video zinasambaa mitandaoni. Just imagine, ilikuwa si utupu, si ya video ya utupu, bali ilikuwa ni video ambayo anawasiliana na mpenzi wake. Maneno ambayo alikuwa akiyazungumza mle ni mazito sana. Kwa kutoka kwa ile video kwenye mitandao, mama wa watu ikapelekea mpaka na yeye kulazwa hospitalini mahututi. Imagine, unaweza kuona hapo jinsi ambavyo hizi video zinaathiri watu. Angalia pia Irene nani na Lulu Diva. Video yake ya ngono ilipopostiwa na Mange Kimambi, mtoto wa watu mpaka alikunywa sumu. Hoi mahututi hospitalini pia kwa ajili ya hizo hizo video za ngono. Kwa hiyo tusishangae siku moja Mange Kimambi anaposti video ya ngono hivi, mtu anajichoma kisu anapotea duniani. Manake chanzo sasa cha kifo itakuwa ni Mange Kimambi, au sio? Kwa hiyo hizi video za ngono jamani, hizi zinaathiri sana, zinatisha mno na zinapelekea watu kupata mshtuko wa moyo. Pressure inapanda, watu wanazidiwa ghafla, wanapelekwa hospitalini, alafu watu wakuzidiwa ghafla waga ni wabaya sana, kwa sababu anaweza kazidiwa kweli akapitilizia kule kule. Lakini ndio hivyo, tuombee tu Mwenyezi Mungu, lakini pia tuwe makini sana katika swala zima la sasa hivi faragha. Tuweke simu zetu pembeni, tuwe makini sana na wanawake hasa, muwe makini sana na wanaume ambao mnalala nao, ili basi uhakikishe kwamba bwana video zako hanazo zisije zikaonekana siku moja kwa Mange Kimambi. Kwa comment yako hapo chini na sisi tutapita nao na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.